Yanga wampa Mayele bilioni 5.4. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Mambo ni mengi, muda mchache. Mara baada ya kumtangaza rasmi kocha mpya wa kikosi cha timu hiyo Miguel Gamondi, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans sasa umeweka nguvu katika kuhakikisha mshambuliaji wao raia wa DR Congo Fiston Kalala Pele Mayele anasalia ndani ya kikosi hicho, ambapo taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga zinasema tayari Fiston Kalala Mayele amekutana na bilionea GSM kwa ajili ya kuweka wazi nini ambacho Young Africans wanakiofa ama wanatoa ofa gani kwa ajili ya kumpa mkataba mpya striker huyo ambaye msimu uliopita alifanikiwa kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara na ligi na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kama ulikuwa haufahamu, basi acha nikujulishe kwamba kupitia ripoti ya uimara wa kiuchumi ambayo imetolewa na uongozi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kupitia mkutano mkuu wa kikosi hicho cha Yanga ambao ulifanyika jana Jumamosi katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said alisema kwa kipindi cha msimu wa mwaka 2022-2023 Young Africans walifanikiwa kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 68 kupitia wadhamini wao ambao ni SportPesa mdhamini mkuu, Azam TV, Haya, GSM Group, Jembe Energy, CRDB Bank, Unice Smile pamoja na Robialac, kampuni ya rangi hiyo. Lakini pia akasema pia Yanga kwa msimu wa mwaka 2022-2023 ilitengeneza kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kupitia mafanikio yatokanayo na ushiriki wa timu hiyo katika mashindano mbalimbali kupitia ada za wanachama. Yanga mwaka mmoja uliopita wamevuna shilingi bilioni 1.3. Mapato ya jumla ya Yanga kutokana na taarifa ya fedha ya msimu uliopita yalikuwa shilingi bilioni 17.8 na matumizi ni kiasi cha shilingi bilioni 17.3. Baadhi ya matumizi ambayo yametokana na shughuli mbalimbali zilizoendeshwa na Yanga msimu huo ni pamoja na gharama za mishahara ambayo ilitumika kiasi cha shilingi bilioni 5.4, motisha ambapo ilitumika kiasi cha shilingi bilioni 2.8, kambi ambayo ilitumia kiasi cha shilingi milioni 460, lakini pia safari pamoja na kulipia hoteli na chakula ambapo timu hiyo iligharamika kiasi cha shilingi bilioni 1.1. Lakini kwenye mapato ya Yanga miongoni mwayo ni mauzo ya kiungo Faisal Salum Feitoto ambayo ameuzwa kwenda klabu ya soka ya Azam FC kwa ada inayokaribia ama inayokadiriwa kuwa kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania. Engineer Hersi pia alibainisha kwamba bajeti ya msimu ujao ya Young Africans inatarajiwa kuwa kiasi cha shilingi bilioni 20.8. Hivyo kutokana na ripoti hiyo ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika hali ya uimara wa uchumi wa klabu hiyo, unaweza ukaona Young Africans ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 5.4 kwa ajili ya malipo ya mishahara ya wachezaji akiwamo nyota wao Fiston Kalala Pele Mayele. Yanga pia inaripotiwa.
Kuweka kiasi cha shilingi milioni 35 kama ofa mpya kwa ajili ya kuhitaji kumpa mkataba mpya Fiston Kalala Mayele wa kusalia ndani ya kikosi hicho kwa kipindi cha misimu miwili ijayo. Je, watafanikiwa? Ni swala la kusubiri na kuona. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.